Klabu ya Young Africans inaendelea kuunda jeshi lake kwa hesabu kali na bado wameganda huko DR Congo, na safari hii sasa wamemrudisha njiani kiungo mmoja fundi wa mpira aliyekuwa anaelekea kujiunga na TP Mazembe inayopambania pia kuunda kikosi kipya. Mabingwa wa zamani wa bara la Afrika wamekuwa na msimu mbaya kiasi cha kushindwa kutetea ndoo ya ligi kuu ya soka nchini DR Congo na pia kuchemsha katika ligi ya mabingwa barani Afrika iking'olewa hatua za makundi, lakini katika mipango yao ya kujisuka upya ikakutana na mziki wa Engineer Hersi Said. Taarifa zipo hivi. Kwenye faili la mabosi wa Young Africans walikuwa na jina moja la kiungo Ciel Ebengo ambaye ni Mkongomani, aliripotiwa juma lililopita kuwa wamemfuata kumbeba akiwa anaitumikia klabu ya FC Lupopo, lakini ghafla wakashtuka na kubadili gia angani. Taarifa zimedokeza kuwa juu ya hesabu hizo za Young Africans kwa Ebengo anayetumia mguu wa kushoto, lakini taarifa za uhakika zimeeleza kwamba safari ya Engineer Hersi Said ambaye ni mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM wanayodhamini Young Africans akisimamia pia kusajili wachezaji wa timu hiyo, alishtukia kitu kufuatia kikao cha kocha mmoja mkubwa nchini humo aliyeanika udhaifu wa kiungo huyo. Kutokana na kupenyeziwa faili zima la Ebengo, Young Africans iliamua kusitisha usajili wake, na mtu aliyesababisha dili hilo kutibuka ni kiungo mwingine Messi Vumbi Ngimbi anayechezea klabu ya Union Manyema iliyomaliza katika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu ya soka huko DR Congo. Ngimbi alikuwa ameshakamilisha mazungumzo karibu kila kitu kusajiliwa na klabu ya TP Mazembe kwa mkataba wa miaka 5, lakini baada ya Young Africans kupenyezewa wasifu wake na kutibuliwa kwa dili la Engo, naye aliamua kubadili gia angani na kukubali mkataba wa miaka 2 huko Jangwani. Ngimbi aliona mkataba wa TP Mazembe ni mrefu, lakini pia uwepo wa kasumba ya mabosi wa timu hiyo kutaka dau kubwa pale mastaa wake wanapopata timu nje, ambayo imekuwa ikiwakwaza baadhi ya wachezaji huko DR Congo kujiunga nayo, ikamfanya naye abadili mawazo na kutaka kuingia Young Africans, na sasa dili linasemekana limeshakamilika. Taarifa za uhakika ni kwamba Hersi kwa sasa yupo hatua za mwisho kumalizana na klabu ya Union Manyema iliyowauzia Young Africans winga Tuisila Kisinda na beki wao ghali kwa sasa Juma Shaban. Hata hivyo, usajili huu wa Ngimbi pia utashukuriwa zaidi na kiungo na nahodha msaidizi wa Young Africans Mukoko Tonombe aliyelainisha biashara hiyo akiwa nchini Tunisia na kiungo huyo ndani ya timu ya taifa DR Congo walipokwenda kucheza mchezo wa kimataifa wa kirafiki juma lililopita. Tayari Ngimbi amesharejea nchini DR Congo na ameshawaambia mabosi wa Union Manyema kwamba waachane na dili la TP Mazembe na sasa anataka kwenda Young Africans ya nchini Tanzania ili aungane na Mukoko Tonombe, Kisinda na Juma Shabani, ambapo sasa biashara imebakia kwa Young Africans kumalizana na uongozi wa Union Manyema. Tayari Ngimbi ameshazungumza na baadhi ya vyombo vya habari nchini Tanzania akithibitisha wazi kwamba yupo tayari kujiunga na klabu ya Young Africans na amenukuliwa kwa maneno yafuatayo: "Ilikuwa niende TP Mazembe, lakini sasa nimeona nikisajiliwa na Young Africans nitakuwa na nafasi nzuri ya kuondoka hapa DR Congo, kwani nahitaji changamoto mpya ya kucheza nje ya nyumbani." Msimu huu ambao Union Manyema imemaliza nafasi ya tatu nyuma ya TP Mazembe, Ngimbi alifunga mabao 7 na kutoa asisti 9 za mabao kuonyesha ni mchezaji wa aina gani. Usajili huo endapo utakamilika, utakamilisha maisha ya kiungo mkongwe Haruna Niyonzima ndani ya klabu ya Young Africans kufuatia mkataba wake kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Young Africans imekuwa katika hekaheka za usajili kuelekea msimu mpya wa ligi kuu ya soka Tanzania bara baada ya mambo kuwaendea kombo msimu huu, na sasa huenda wakamaliza katika nafasi ya pili kufuatia kasi ya wapinzani wao wekundu wa Msimbazi Simba ya kutetea taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa mara ya nne mfululizo. Wakati viongozi wa Young Africans wakiwa katika harakati za kuhakikisha kwamba usajili unakwenda vizuri, kuwa na kikosi bora kuelekea msimu ujao, baadhi ya wanachama wa klabu hiyo wameendelea kumnyooshea kidole rais wa TFF Wallace Karia ambaye ni miongoni mwa wagombea wa kiti cha urais kwa muhula mwingine katika kipindi hiki ambapo uchaguzi umeshika hatamu. Mmoja wa wanachama wa klabu Young Africans amesema wazi kwamba kiongozi huyo anatakiwa kujiweka pembeni ili aweze kuuacha mpira wa Tanzania ujiendeshe wenyewe kwa hali ya usalama na amani, kwa sababu katika kipindi cha miaka 4 iliyopita cha uongozi wake ameonyesha ni dhahiri kwamba amekuwa akinyonga Young Africans, huku viongozi wa klabu hiyo wakiendelea kumtazama pasi na kutoa maamuzi ambayo huenda yangekuwa sababu ya kung'oka kwa kumshinikiza. Ameweka wazi kwamba huenda kiongozi huyo atakaporejea madarakani kwa kura za wajumbe wa mkutano mkuu ambao watakwenda kufanya hivyo Agosti 7 mwaka huu 2028 kule jijini Tanga, kuna kila dalili ya kiongozi huyo kuendelea kuimia Young Africans katika maamuzi mbalimbali, hususan yale ambayo huzua utata baina yao na Simba Sports Club.